Kadhalika wa islahi dhati bayin, na kumpatanisha yule ambaye wenye ugomvi, watu ambao waligombana wapatanishwe kwa sababu ya neema ya amani iliyopo. Hasa huwezi ukasema hakuna uwezekano ipatikane haki kwanza ndio wapatanishwe. Utaratibu watu wanapatanishwa ili amani idumu, amani na kuwepo, alafu haki itatekelezwa. Hauwezi ukasema ipatikane haki hakuna amani, utazidisha matatizo, kwa sababu mna akili finyu, ufahamu wenu wa dunia. Ndio maana mkadhania kwamba mnataka haki kwanza. Hiyo haki ni ipi? Kama ni haki, Waislamu tunataka haki sisi, au tuanze mshangae. Tuna uwezo wa kuanza tukataka haki zetu nyingi tu. Tunataka ukadhi sisi. Kadhi hamhukumu James wala padri. Kadhi anahukumu ndoa za Waislamu. Wewe askofu anakuhusu nini mambo ya kuzuia masala kuzuia kadhi? Lakini kwa sababu wanachotazama ni masala kwamba serikali itatoa fungu kuwalipa makadhi, hii ndio ambalo wanazuia likiingizwa kwenye katiba. Ndio maana utaona wanapiga kelele. Jambo hili si la sawa, jambo hili si la sawa. Hii amani ni lazima tuichunge kwa nguvu zote. Hawa jamaa msiwachukulie mambo mepesi. Tazameni nchi ambazo zimevurugika, chanzo tatizo ni nani? Ni wao. Serikali ni makini na watu hawa kiuhalisia kabisa. Ichunguze mmoja baada ya nyingine, mmoja baada ya mwingine, kundi baada ya kikundi, itapata majawabu. Kwa sababu wao wakisimama wakisema, wasema kanisa Katoliki limesema. Nyie nani? Nyie nani katika nchi? Katoliki ni nani katika nchi? Ikifikia hatua mwaishuti BAKWATA. Kuna mmoja alisema hivi, ana mimi wa jamaa huwa nawachunguza sana na namshukuru Allah kwa akili alionipa. Kuna mmoja alisema hivi, hii nchi bana, hii nchi hii lazima niwaambie jambo. Wewe kama sio Mkatoliki huna nafasi katika nchi hii. Wewe kama sio BAKWATA huna nafasi katika nchi hii. Sasa mimi nauliza swali. Rais ni nani sasa? Dini gani? Makamu wa rais? Nani, dini gani? Madhehebu gani? Ala, tatizo nini sasa? Magufuli alikuwa dini gani? Mkristo, msipindishe. Alikuwa Mkristo, alikuwa Mkatoliki, na yule ambaye alikuwa makamu wake si ndio rais? Muislamu. Nani alisema? Shida ni Uislamu tu. Kwa tatizo katika nchi hii mtu kwa Muislamu, kwa sababu hakuna kingine, ni Uislamu ndicho tatizo katika nchi hii. Tambueni. Kwani mmeogopa Katoliki nani? Nani katika nchi nani? Twasema Waislamu waelewe, kwa sababu kuna Waislamu wanajiingiza katika mambo hawajui tatizo nini. Wahtirami ulati al-umur, kadhalika katika amani na kuwaheshimu watawala. Wataawuni ala albirri wa taqwa, kadhalika na kusaidiana katika wema wa taqwa na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa nabdhi alfitan, kadhalika na kupinga kutupilia mbali fitna. Washaiati, kadhalika na yale mambo ya uovu yote, mambo ya uzushi haya takikana yote yatupiliwe mbali, umbea tupiliwe mbali. Walhadhari min mathiri alqalaqil walfitan, kadhalika na kutahadhari kutokana na yale mambo ambayo yenye kuamsha hisia za watu. Leo akisimama askofu anaongea maneno, unaona kabisa anatengeneza kitu, kwa sababu anaposema kwamba vijana wanaandamana maandamano ya amani, haya maandamano ya amani, hasa maandamano haya kuvunja amani, kwani haya sio ya kuvunja amani? Kama ni ya amani, kwa nini wamechoma vitu vya watu? Ni maswali hayo, jibuni. Kwa nini wameiba vitu vya watu? Kwa nini umewaua askari? Umewaua. Sasa amani hiyo amani inakujaje? Kwa hiyo amani kwamba haki kuua askari, haki kuchoma masheni, haki kuiba vitu vya watu. Alafu cha ajabu bwana, Wanashangaza sana wa watu. Wanakwambiaje? Unajua tatizo waliokaa madarakani wote wizi. Kwani hawa raia sio waizi? Si hao waliiba wote, maandamanaji wote waizi wale. Wote waizi. Na ndio maana yale maneno, kumbuka maneno ya Ibn al-Qayyim kwamba hawa viongozi wanatokana na nyinyi, nyinyi mko sawa. Alafu tusidanganyane. Hivi ni kiongozi gani akikaa pale, ikiwa mama yako wewe ndio rais, tujalie wewe ambaye unaipinga, wewe askofu, wewe Gwajima, ndio mama yako sasa kakaa pale, mama yako. Hivi ungemtukana? Ungemsema vibaya? Au ungesema ni mwizi? Si ungesema anafanya kazi kubwa sana, kwa hiyo ana haki ya kuchukua. Sio, ni hiyo ni rais, ni kiongozi wa nchi. Wewe huna haki ya kumtukana wala huna haki ya kusema chochote. Haya ndio mafundisho ya Uislamu. Leo duniani nchi nyingi sana zilikuwa zina amani, zilikuwa na amani na utulivu, watu wametulizana, wanafanya mambo yao, maisha yanakwenda. Lakini baada ya muda si mrefu zile nchi, zile amani zikapotea. Na zilipotea amani, kuna wengine kwa migogoro ya wao kwa wao ya kivita, wengine mapinduzi, wengine maandamano, zile nchi ile amani ikaondoka. Mimi nitataja baadhi ya nchi ili wewe upate mazingatio katika nchi hizo kwa ufupi kabisa. Mfano, baadhi ya nchi ambazo zilikuwa na amani, lakini baada ya muda zile amani zikatoweka. Libya. Libya katika mwaka 2011 au kabla ya 2011, Libya ilikuwa ni nchi ya amani. Na hakuna ambaye asiyejua Libya ilikuwaje, yale mambo ambayo waliokuwa wanapata watu wake. Lakini kuna watu waliotumia, hasa makafiri wazungu, wakawashawishi watu na kuona kwamba kila walichofanyiwa hakistahiki, utakana apate zaidi ya kile. Hawakujua kwamba ile amani iliyopo ikiondoka haiwezi kurudi. Neema iliyokuwepo inaweza ikaondoka. Watu wanakula bure, kwa maana wanataka kuoa, wanaozeshwa, wanajengewa nyumba. Kuna nchi gani duniani? Hata huko Ulaya wanafanywa hivyo. Hao kina Trump wanayafanya hayo. Lakini wao wao wakaingiza baadhi ya fikra na watu wakazipokea zile fikra na wakaandamana, lengo kumng'oa Gaddafi. Wakafanya waliyofanya, wakapambana walipambana, akaondoka. Leo ulizeni, kile ambacho walichokipata ndicho walichokuwa wanakitaka. Huu ni mfano. Lakini pia Syria kabla ya mwaka 2011 kadhalika ilikuwa ni katika nchi miongoni mwa nchi ambayo ina amani, lakini baada ya muda watu wakashawishiwa, ukawa ni upumbavu, maandamano kadha na kadha. Kama hivi leo ulizeni Syria, amani ipo. Haya mambo usione mambo ni mepesi. Akasimama na kofia yake kama likitungio la uyoga, waona kwamba jambo la sawa. Wewe waona kwamba akasema askofu nani yeye katika nchi? Hawa ni watu ambao lengo lao ni kuondosha amani iliyopo. Hawa ndio lengo lao, ili baadaye waseme kwamba Waislamu ndio ambao waliovuruga nchi hii. Haya ndio malengo. Lakini pia Ukraine kabla ya mwaka 2014 ilikuwaje? Lakini baada ya hapo, nyinyi mnajua zaidi, hali ikazidi kuwa mbaya katika mwaka 2022 baada ya Urusi kile ambacho ilifanya ilichokifanya, nyinyi mnafahamu hali ikoje leo Ukraine, mnayajua haya mambo. Kadhalika Sudani, tazama leo Sudani, watu wanapokufa, njaa inayoshughulisha watu, wanakimbia nchi yao. Tatizo ni nini? Sudani, Afghanistani ilikuwaje? Hizi ni nchi zilikuwa kama tulivyo sisi leo, ni nchi ambazo zilikuwa zina amani, watu wanafanya mambo yao, mambo yanakwenda, lakini walipatikana watu wakatumiwa na wakatumika, wakachafua nchi yao. Kadhalika Ethiopia, itazame utaona. Bali kuna nchi zingine ambazo zinaelekea kupoteza amani zao, amani za nchi zao. Miongoni mwa nchi hizo Burkina Faso, ambayo ilifikia hatua jeshi likachukua nchi. Usiombe jeshi kuchukua nchi kama wajinga wanavyosema. Jeshi likichukua nchi usidhanie kwamba hata jamaa zitapatikana hizi. Yaani hakuna amani itakayopatikana katika nchi. Hakuna uhuru utakaopatikana. Hata wao wanaotukana mtandaoni hawatatukana tena. Wanaosema hawatasema. Kwa hiyo ni mambo, tuna maneno ya hamasa na jazba, kwa sababu chuki imetangulia mbele. Kwa nini Uislamu? Kwa nini Mwarabu? Mambo ya bandari, mambo ya kadha. Kwani nchi hii kuwekeza, wa kwanza kuwekeza ni Waarabu. Wamewekeza wangapi? Mkapa kawekeza kwa watu wangapi? Sio nataka tuwaseme mambo haya. Nchi inawekezwa miaka 100. Nani alisema? Au kwa sababu alikuwa ni kiongozi wa Katoliki? Sio alikuwa ni mzee wa kanisa Katoliki. Hakuna alisimama Katoliki kusema. Ndio sawa hiyo? Sio sawa. Hili jambo sio la sawa. Kadhalika Tunisia, kadhalika Mali, kadhalika Lebanoni, kadhalika Nigeria. Hizi ni nchi ambazo bilkhtisari amani yake inaelekea kutoweka kabisa, na kuna zingine zishatoweka kabisa, amani haipo. Lakini haya ukitazama chanzo chake utakuta mingine ni mizozo ya kisiasa, migogoro ya ndani kwa ndani, mambo ya ukabila, kadhalika na baadhi ya makundi ambayo ya kigaidi yaliingia katika mapolini, kama tulivyotangulia kusema, yameingia mapolini, yakaingia kwenye misitu, zikapelekea nchi kukosa amani. Sasa nchi yetu hii, miongoni mwa milango ambayo anaifungulia, kuna makundi yatakuja kuingia humu. Yataingia makundi ya ajabu kabisa, na ndio hapo itakuwa mwisho wa nchi, mwisho wa amani. Amani itabakia ni historia katika nchi yetu. Lakini haya yote yatakuja ikiwa sisi tutanyamazia mambo haya. Inna ni'matal amni min ajali ni'ami llahi ala ibadihi. Katika neema tukufu, neema tukufu miongoni mwa neema za Allah ni neema ya amani. Wa a'dhamiha wa hiya asasu kulli nama'in wa imaratin wa ibadatin. Amani ndiyo msingi wa kila kinachokuwa, kila kinachoimarika na kila ibada. Amani. Fa fi dhilli al-amni tuftahu al-masajid, kwa kivuli cha amani misikiti inaswaliwa, inafunguliwa. Watusalla aljumuat waljamaatu, kadhalika zinaswaliwa Ijumaa, kadhalika zinaswaliwa jamaa. Wayakhruju an-nasu limaaishihim, na watu wanatoka kwenda kwenye maisha yao. Kule kutoka kwenda na kurudi ni kwa sababu ya amani, si kwa kingine chochote. Tusidanganyane Waislamu. Wewe kama umeingia kwenye siasa zako, ambayo siasa yako hiyo iko kinyume na chama cha tawala, haya maneno hutoyakubali kwa sababu ya tonge lako. Twakwambia hivi, utakuja kujuta. Hii amani ikiondoka, hutokumbuka chama chako. Leo kuna watu wanakimbia nchi zao, wanakimbilia Tanzania, wanakuja kujistiri na kuhifadhiwa Tanzania. Wewe unakimbilia wapi? Alafu kwa njia ipi? Familia yako utaipeleka wapi? Kuna mambo ujiulize, haya imetokea na kutokea, unakwenda wapi? Zaidi ya kusema basi wacha liwe litakalokuwa. Sasa mimi siwezi kunyamaza hali ya kuwa na uwezo kusema. Nakumbuka mimi kuna mwaka nilikwenda kusoma kule Yaman. Tuko ndani ya msikiti tunasoma, wallahi sasa niingia msikitini napiga hapo. Mambo sisi tunayo kuyaona Tanzania, lakini shekhe anasomesha tu qala Allah, maneno haya ingii kabisa. Alfajiri mnaswalia maiti 5 6, saa 7 mtaswalia, saa 4 mtaswalia, saa 10 mtaswalia, saa 8, yani kila muda ni maiti. Hili jambo tunaweza amani, kama nilivyosema mwanzo, Sisi hatuogopi kufa, lakini nawaambia mtakumbuka hiki kitu, kwa sababu kullu nafsin dha'iqatul mauti, kila nafsi itaonja mauti, hakuna atakayebakia. Tatizo wewe utakuwa ukiwa ni msababishi wa hii amani kuondoka, watu wakafa. Wewe ni Muislamu, unabeba dhima mbele ya Allah, utakwenda kujibu damu ya Muislamu. Damu ya Muislamu kumwagika moja ni bora Kaaba ivunjike. Mtume anasema Kaaba ambayo tunaswali tunaelekea ni bora Kaaba ivunjwe kuliko damu ya Muislamu. Wewe ukisababisha haya mambo utaingia katika dhima. Sasa hayo hata maandamano wataka kumtoa mtu. Hayo katika Uislamu hakuna maandamano, hakuna sababu ya kupiga kura, hakuna katika Uislamu. Hayajalia kwamba wewe wataka umtoe yule kwa maandamano. Haya, andika bango lako, sio utaratibu wenu huo. Andika bango lako, unatoka chini ya mwembe mpaka ofisini. Ukimaliza rudi chini ya mwembe au tawanyika. Sasa mmeanzia kwenye machaka, mmetoa mafuta ya petroli kule mlikoficha na vibiriti vyenu, mpaka sheri ya mtu mnakwenda kuchoma. Mnachoma gari za watu, mnachoma maduka ya watu. Alafu anasimama askofu anasema maandamano ya amani. Mpumbavu wewe, usiokuwa na adabu. Maandamano gani ya amani? Mali za watu zinaharibika, alafu mnasema amani. Haki ipi hiyo? Haki ipi hiyo? Hamuoni haki za watu zinapotea? Mbona muongelea mambo? Mkisimama mnashuti Waarabu, mnashuti Zanzibari, mnashuti Waislamu. Haya tuyajua sisi. Tumeamua kusema. Tumeamua kusema kama nilivyoamua kusema. Tutasema sana. Lakini mjue kwamba katika Uislamu, narudia tena, kuna jihadi. Hatuogopi kufa. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wa daraba Allahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutma'innatan ya'tiha rizquha ragadan min kulli makani. Allah anasema, amepiga mfano, Allah yupiga mfano wa mji, qaryatan, mji Makka na miji mingine yoyote, kama wanavyosema ulama, mji wote ambao uliokuwa na amani, tena riziki yake inakuja kwa wepesi, min kulli makani, kutoka katika kila sehemu. Leo riziki yako inakuja wewe kila sehemu. Hivyo ukiambiwa tu ukae ndani, ukiambiwa ukae ndani mwezi, tutatoa maiti nyingi sana ambazo hazina idadi, bila risasi, kukaa ndani tu. Kuna watu watakufa kwa pressure, kuna watu watakufa kwa njaa, maji ya kunywa, kila mmoja sababu yake, chakula. Sasa haya mambo Waislamu, hapa mimi naongea na Waislamu, lakini pia ni ujumbe kwa wale ambao sio Waislamu, hasa mama askofu na wengineo, wajue kwamba hii nchi ni yetu sote. Hii nchi bana sio ya Katoliki wala ya kafiri yoyote. Hii ni ya watu wote wa Tanzania. Kwa hiyo tuna haki ya kusema. Sio sawa. Mimi nasema kwamba jeshi la polisi, wallahi kazi iliyofanya, Allah subhanahu wa ta'ala awape nguvu na wathibitishe, waendelee kusimamia hii nchi, wasirudi nyuma. Kadhalika kiongozi wetu wa nchi, rais na wale aliokuwa nao, Allah wathibitishe, wasirudi nyuma kwa sababu eti Katoliki wamesema. Kina nani wao katika nchi hii? Allah subhanahu wa ta'ala anasema fakafarat bi an'amillah, wakakufuru neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Faadhaqaha Allahu libasa al-ju'i, Allah akawavalisha vazi la njaa, wal khawf, kadhalika na hofu, bima kanu yasnaun. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya yale ambayo waliokuwa wakiyafanya. Tuko kwenye amani. Haya ambayo yanayofanyika ni sababu ya kuondoa hii amani. Ni lazima tuwe wa kweli. Nasa Waislamu, mashekhe waseme, wasirudi nyuma, kila mmoja aseme kulingana na Allah alivyomruzuku kusema. Sema. Ikiwa wao wanasema, wanasema. Leo wamesema leo Jumamosi, na sisi tutasema sasa usiku huo Jumapili, kuamkia Jumapili tutasema kama walivyosema wao. Sisi tutasema nyinyi kina nani katika nchi hii? Kwa hiyo msitaki kushughulisha watu mkaonekana nyinyi ndio mna haki katika nchi hii, kwamba Muislamu hana haki ya kusema.
Muislamu hana haki ya kuongoza, Muislamu hana haki ya kutawala. Tusubiri baraza ambalo rais atakalichagua. Mtazame waziri mkuu nani? Nani? Kristo. Nani asijua? Stari kichaguliwa. Nani kasema? Hakuna anayesema sisi. Na bado watakuja wengine. Sisi hata wewe wote makafiri. Wewe wote tunataka sisi amani katika nchi hii. Tunachowaambia tunataka amani, hatutaki upumbavu. Muislamu, namalizia maneno, Muislamu ukimwambia toka, anatakikana atoke. Ana upanga, ana rungu, atatoka. Sisi sio watu wa chipsi, lazima mfahamu dini yetu hii, dini ya Uislamu, miongoni mwa sababu ya kusimama Uislamu ni upanga. Miongoni mwa njia ambazo dini hii ikasimama ni upanga. Masahaba walisimama wakapambana kwa ajili ya dini ya Allah kwa upanga. Leo unapigana, umekaa chumbani, unabonyeza, unapiga bomu, mwanaume toka nje. Allah amejalia katika dini hii kuna wanaume, lazima mjue miongoni mwa hao mimi hapa nimesimama ni mwanaume. Allah subhanahu wa ta'ala atujalie haya tunayoyasema yawe ni ya kweli, yaingie katika nyoyo zetu na atuthibitishe katika haya. Allah ajalie amani katika nchi yetu, na wathibitishe viongozi wetu, amthibitishe rais wetu na wale wasaidizi wake. Allah subhanahu wa ta'ala wathibitishe katika haki. Kadhalika tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala alisaidie jeshi letu la polisi na jeshi la wananchi la Tanzania lisimame katika haki na lisimamie nchi yetu, nchi yetu ina amani. Na yoyote yule ambaye atakayesimama kwa lengo la kuvunja amani, tunakuomba ya Rabbi, mvunjilie mbali mgongo wake, mtoboe macho. Wallahu ta'ala a'lam.